Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Tuko sehemu ya 4, ng'ang'ana na Mungu mpaka kieleweke. Ng'ang'ana na Mungu mpaka uone matokeo. Usikate tamaa. Ng'ang'ana hata kama unaonekana wewe ni mwovu na mwenye dhambi. Ng'ang'ana. Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 37 mpaka 48. Biblia inasema ya kwamba anatazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marmari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akaibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angelikuwa nabii, angelitambua mwanamke huyu anayemgusa ni nani, naye ni wa namna gani, na ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi aliyempendeza zaidi? Simoni akamjibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu, naliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu alipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa kidogo huyo, lakini asamehewaye kidogo huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Rafiki yangu, dhambi, udhaifu usikuzuie wewe kumtafuta Mungu. Usikuzuie kwenda kanisani. Kuna watu ambao wanashindwa kwenda kanisani, wanawaza watu watanionaje. Kuna watu wanashindwa kujichanganya kwenye vikundi vya maombi, kwenye fellowship, wanawaza watu watanionaje. Yesu alisema sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mtu ambaye ana madhaifu ni mtu wa muhimu sana kwa Kristo Yesu. Na Petro aliambiwa na Mungu, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hudhihirika katika udhaifu. Kwa unahitaji kumtafuta Mungu bila kujali madhaifu ulio nayo, maana hayo madhaifu yatakuwa solved, yatatatuliwa, yatapatiwa majibu katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ng'ang'ana na Mungu, na wewe jumuika nasi kwenye maombi. Hata kama wewe ni bamedi, jiunge kwenye programu hii, omba. Mungu anajua maisha yako. Rahabu alikuwa ni kahaba, ndio mwanamke peke yake na familia yake aliyenusurika katika nchi ya Kanaani, na anatajwa katika uzao wa ukoo wa Yesu. Nani ajuaye wewe ni nani? Utajua wewe ni nani miaka 3 ijayo.
Popote ulipo, Mungu yupo.
Utatokeaje kama utakata tamaa ukaacha kumtafuta Mungu kwa kujihesabia mwenye dhambi?
Amen.
Ni sawa, ni vizuri ukatambua hiyo dhambi yako ikakufanya ukawa mnyenyekevu, lakini isikuzuie. Lakini pia ng'ang'ana na Mungu, usikwepe gharama. Huyu mwanamke alitoa marhamu yenye thamani kubwa mpaka Yuda akachallenge akasema, light mafuta haya yangeliuzwa wakagaiwa maskini. Lakini Yesu alisema no, maskini mnao siku zote. Na wewe ng'ang'ana na Mungu hata kama unafanya, hata kama una uovu kiasi gani, sadaka mtolee Mungu. Toa sadaka, fanya kazi za Mungu, usikwepe gharama. Ng'ang'ana na Mungu, usijali gharama. Ng'ang'ana na Mungu, usiangalie madhaifu yako. Ng'ang'ana na Mungu, usiwaze watu wanaokuzunguka wanakuwazia nini. Ng'ang'ana na Mungu, watu wanaokuhukumu wasikurudishe nyuma. Uking'ang'ana leo, unatengeneza akiba ya kukusaidia kesho. Biblia inasema katika Yohana mlango wa 11 mstari wa 2, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Lazaro amekufa kwa sababu ya kitendo cha Mariamu alichokifanyaga cha kujitoa kumtafuta Bwana, kujitoa kwa gharama zake, kumimina mafuta miguuni pa Yesu. Kwa sababu ya kile kitendo Lazaro amefufuliwa. Wakati Mariamu anafanya yale yote, hakujua kwamba kule mbele atakuja kupata changamoto ambayo itatatuliwa na Yesu. Na wewe ng'ang'ana leo, maana hujui kesho yako. Ng'ang'ana, usikate tamaa, hujui ni wapi utavushwa na maombi na bidii utakayoiweka leo kumtafuta Mungu. Mungu akubariki. Napenda kuomba kwa ajili yako. Mungu aondoe mashtaka ya moyo wako, akufanye kujiona wa thamani na unafaa katika kumtafuta Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Biblia inasema Mariamu alikuwa mwenye dhambi, lakini aliposikia Yesu yuko kwa jirani fulani, alivunja mawazo yale aliyokuwa nayo ya kwamba mimi nina dhambi, akajitosa, akagharamika, akaenda na mafuta, akajipendekeza kwa Yesu. Matedeboshaba likabarabosi, akang'ang'ana mpaka alipoambiwa umesamehewa dhambi zako. Kwa kufanya kile kitendo akaweka akiba ya uponyaji wa kaka yake Lazaro. Siku Lazaro alipokufa, Yesu akamfufua. Nami nasema na huyu mtu anayeniangalia, haijalishi yuko baa ananiangalia, haijalishi yuko mazingira gani, haijalishi yuko katika uovu gani, inajalisha kitu kimoja tu, ya kwamba ili mradi anasikia sawa sawa na neno la kwenye Yohana mlango wa 6 mstari wa 63, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Haya maneno na mahubiri na maombi haya yaingie ndani yake, akavunje nguvu ya mauti iliyomshikilia na uzima wa Kristo umbike ndani yake, roho yake yamke, shauku ya kutafuta uso wako yamke ndani yake, nguvu ya kuachilia dhambi na maovu yake yamke ndani yake, na neema ya kupenya na kufika kwenye kusudi lako iwe juu yake, katika jina la Yesu, amen. Yesu Kristo anakupenda. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Unajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini nyakati zenu za mwisho. Jipe moyo, jipe moyo mkuu. Yesu anakupenda hata kama ndugu zako hawakupendi. Amen. Tukutane sehemu ya 5 ni ng'ang'ana na Bwana mpaka kieleweke.